قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث التاسع عشر. عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
نعم. يقول الحديث التاسع عشر، حديث ya 19. Ibn Rajab rahimahullah ta'ala katika hadithi hii amesema maneno makubwa kabisa katika Jami'ul Ulumi wal Hikam. Anasema hadha alhadith yatadhammanu wasaya adhima, hadithi hii imekusanya nyasia kubwa, wa qawaida kulliyatan min ahammi umuri ad-din, na kanuni ya ukawaid, misingi ya kiujumla katika mambo muhimu katika mambo ya dini. Hatta qala baadhi ulamai, mpaka wamefikia kusema baadhi ya maulama, tadabbartu hadha alhaditha faadhashani, anasema nimeizingatia. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hivyo, tadabbartu hadha alhaditha, nimeizingatia hadithi hii, nimeitaamali hadithi hii, faadhashani wa kittu an atish, anasema hadithi hii ikawa imenishangaza mimi na nilikurubia kurukwa na akili. Fawa asafa min aljahli bihadha alhadith wa qillati alfahmi lima'nahu, masikitiko ni kwa ujinga, masikitiko ni kwa kutokuijua hadithi hii na uchache kufahamu maana yake. Yani mtu ambaye hajui hadithi hii anasikitisha sana kutokana na ujinga alionao. Hadithi kubwa namna hii watu hawaijui. Ana maneno haya anazungumza Ibn Rajab kwamba baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema maneno haya. Ana Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abul Abbas Abdullah ibn Abbas as-sahabi al-jalil, habru hadhihi al-umma, mwanawachuoni mkubwa wa umma huu, wa tarjumanu al-Quran, Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimi ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ولد قبل الهجرة بثلاث سنين، قبل هجرة kwa miaka mitatu alizaliwa. Shahida ma Ali ibn Abi Talib mawqi'at al-Jamal wa Siffin, katika vita vya Jamal na vita vya Siffin alikuwa upande wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum, na alipofuka macho mwishoni mwa umri wake, baadaye akahamia Taif, akafariki kule Taif mwaka wa 68. Kaburi lake liko njiani kabisa, kaburi Ibn Abbas pale Taif. Watu waliofika Taif wanalifahamu jambo hili. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Katika baadhi ya riwaya radifa, yani abiria wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, hakika mimi nitakufundisha wewe maneno. Inni uallimuka kalimati, hakika mimi nitakufundisha wewe matamko. Ihfadhillah, hifadhi dini ya Allah, hifadhi mipaka ya Allah, hifadhi amri zake, makatazo yake, mipaka yake na haki zake. Ndio maana ihfadhillah, ihfadh awamirahu wa nawahiyahu wa hududahu wa huquqahu. Ihfadhillah, hifadhi dini ya Allah, yahfadhka, na yeye atakuhifadhi wewe. Ndio jawabu yake, Jawabu ya talabu hiyo.
Yahfadhka, atakuhifadhi wewe. Ihfadhillah, hifadhi dini ya Allah, tajidhu tujahak, utamkuta yeye Allah yuko mbele yako. Tajidhu tujahak, utamkuta yeye yuko mbele yako. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe katika kila jambo, atakuwa yuko mbele yako, atakutangulia. Tujahaka ay amamak, amelikariri jambo hili eh. Yadulluka ala ma fihi alkhair, atakufahamisha kwa lile ambalo lina khair ndani yake. Kwa jambo la kwanza ni hifdhullah, Allah atakuhifadhi, lakini pili atakufahamisha jambo la khairi. Ili ihfadhillah yahfadhka, atakuhifadhi wewe, lakini ihfadhillah yahfadhka kwa maana atajidhu tujahak, kwa maana atakufahamisha katika jambo la khairi. Idha sa'alta, utakapoomba, ukiwa una maombi unataka kuomba, fas'alillah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Yani idha talabta shay'an, unapotaka kitu, fala tatlubuhu min makhluqin, usikitake kitu hicho kutoka kwa kiumbe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. La tas'alan bunay adam hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunay adam hina yus'alu yaghdabu. Muombe Allah, usimuombe mwanadamu haja yoyote, muombe ambaye milango yake haifungwi, haizibwi. Allah anaghadhibika ukiacha kumuomba yeye, na mwanadamu wakati anapoombwa anakasirika. Kwa muombe Allah. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billahi, mtake msaada Allah. Kuna jambo lolote wewe wataji msaada ndani yake, basi muombe yule ambaye biyadihi malakutu samawati wal ard, muombe yeye subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada mtake msaada Allah. Wa'lam, na ujue, anna al-ummata, kwamba umma lau ijtama'at, lau ungekusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa kitu chochote, lam yanfa'uka, hawatakunufaisha wewe, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho amekuandikia wewe Allah, isipokuwa kwa kitu ambacho qad katabahu Allah, amekiandika kitu hicho Allah, laka, kwako, kwamba ukipate. Lau umma ungekusanyika juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote lile, wewe uko kwenye kitanda cha maradhi, wataka shifa, wataka upone wewe, madaktari wa dunia nzima wakusanyike, watu wote, viongozi na wengineo wakusanyike, marafiki na maadui wote wataka wewe upone, hawawezi kukunufaisha kama Allah hakutaka wewe unufaike, isipokuwa kwa jambo ambalo wewe Allah amekuandikia. Wa inijtama'u ala yadhurruka, na wakikusanyika juu ya kukudhuru wewe, bishai'in, kwa jambo lolote, lam yadhurruka, hawatakudhuru wewe, illa bishai'in, isipokuwa kwa jambo ambalo qad katabahu Allahu alayka, amekuandikia Allah juu yako kwamba likupate jambo hilo. Kwa nini? Rufi'atil aqlamu, zimenyanyuliwa kalamu. Rufi'atil aqlamu, zimenyanyuliwa kalamu. Wajaffatis suhufu, na amekauka madaftari, yashakauka madaftari yaliyoandikwa amali, kalamu zilizoandika qadar tayari zimeshakauka. Watuyatu suhuf, madaftari yale ambayo yalikuwa yameandikiwa nayo yameshakunjwa, yamekauka, hakuna kitu cha ziada pale. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Wa fi riwayati ghairi at-Tirmidhi, na katika riwaya nyingine isiyokuwa ya at-Tirmidhi imekuja kwa lafzi inasema ihfadhillaha tajidhu amamak, hifadhi dini ya Allah utamkuta yeye Allah yuko mbele yako, kama ile tajidhu tujahaka eh? Kisha akasema taarafu ala Allah fi rakhai, jitambulishe wewe kwa Allah katika wakati wa raha, jitambulishe wakati huo. Yaarifka fi shidda, Allah subhanahu wa ta'ala atakujua wewe, atakutambua wewe katika wakati wa shida, kwa maana atathamini kile ulichokifanya wewe katika wakati wa raha, ulipokuwa katika raha zako, una nguvu, una mali, una pesa, una cheo, ulimtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo huna na una shida, basi Allah naye atakupatiliza katika hali hii. Rakhaul hayati kasiha wal ghina wal amni wama ashbaha dhalika, raha ya uhai Ni kama vile siha, utajiri, amani na yenye kufanana na hayo. Yaarifka, atakutambua wewe Allah fi shida, katika hali ya shida, utakapokuwa mgonjwa. Yaarifuka idha maridta wa yaarifuka idha iftaqarta wa yaarifuka idha khifta, idha kunta fil khawfi. Yote haya atakujua Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yaarifuka inda almaut, atakujua wewe wakati wa kifo chako. Fayuthabbituk wa yusaddiduk, Allah atakuthibitisha na atakuonyesha katika njia ya usawa. Kwa hiyo taarafu ila Allah fi rakhai, jitambulishe kwa Allah katika wakati wa raha. Yaarifuka fi shida, sio kwenye shida sasa ndio jifanya wajirudisha kwa Allah. Allah atakubali, ni ghafurur rahim, lakini haina nguvu sana. Waalam anna ma akhtaaka, najua kwamba lile ambalo limekukosa, lam yakun liyusibak, halikuwa lenye kukukosa lenye kukupata. Wama asabaka, na lile lilokupata, lam yakun liyukhtiaka, halikuwa lenye kukukosa, halikuwa haliwezi kukukosa wewe. Waalam anna an-nasra ma'a as-sabri, nafahamu kwamba ushindi pamoja na kuvumilia. Ukitaka kushinda kwenye jambo lolote lazima uwe na subra. Waalam, nafahamu anna an-nasra, kwamba ushindi ala al-a'da'i au ala al-makarih, ushindi katika mambo ya kuchukiza, ushindi katika mambo dhidi ya maadui, ma'a sabri, pamoja na subra. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathira. Tayib, wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja ni pamoja na mateso. Faraja siku zote inakuja na tabu, baada ya dhiki faraja. Kwa tabu lazima upitie. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na kwamba faraja ni pamoja na mateso, lazima uhangaike katika kila jambo, utaabike nalo, faraja itakuja. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba pamoja na uzito kuna wepesi. Tunaona mambo yamekuwa mazito na hivi, lakini kuna wepesi utakaokuja ukiwa na matumaini na Allah subhanahu wa ta'ala, na umehifadhi wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tumalize hadithi nyingine.